Official Teli Mnyamwezi, Teli Mpoaji. Leo niko ndani ya himaya fulani hivi ya Wanyamwezi. Yaani unataka ujue Unyamwezi gani uliopoa ndani? Yo, endelea kustick, usisahau kusubscribe, like na comment, tu message yako chini hapo afu tuweze kupoa, tujue tutapoaje next time. Leo niko na Mnyamwezi mwenzangu. Yo, what's up my nigga?
Oya, fresh kabisa.
Uko cool? Uko good mzee?
Good kabisa.
Unaweza ukaambia watu wangu wanaitwa nani?
For sports. Naitwa Mdudu 48 ya kati.
Yo, anaitwa Mdudu Banana Hair Cutting Saloon. Mwanangu, wewe unaweza kupatikana wapi wewe ili watu waweze kupata?
Napatikana Mbeya, Isanga. Stendi ya chini hapa hapa Zebra.
Safi, safi. Kwa nini ulijiita Mdudu?
Ni wana tu wako wananiita hilo jina.
Mdudu.
Yeah.
Kwa hiyo wewe muonekano wako ni kama mdudu.
Siwezi nikajua. Sasa maana watu wakikuita jina huwezi ukagoma, ukigoma wataendelea kukuita. Kwa hiyo mimi nikalizia.
Kajiita Mdudu.
Yeah.
Na 48 ya cutting, kwa nini usiite Mdudu Barber Shop, Mdudu nini?
Hiyo namba naipenda sana.
48.
Ya 4 na 8.
4 na 8. Ina maana gani?
Naipenda.
Umezaliwa mwezi wa 4 tarehe 8 au
Hapana. Hizo namba tu nazipenda.
Yaani unazipenda tu wewe kwa sababu 4 mara 2 ni 8.
Yeah.
Safi. Sasa Mdudu, nasikia sana ndugu yangu unanyoa sana. Hivi tangu umegundua wewe unanyoa, imekuingizia faida gani?
Faida bado sijaanza kuiona maana kwenye kazi ya kunyoa mpaka sasa na mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Kwa minyoosho ile una mwaka mmoja.
Yeah.
Mwanangu, ukipiga miaka miwili au mitatu wewe hizo engo zitakuwaje?
Ni ujuzi tu nazidi kuongezeka.
Yeah. Sasa Mdudu, labda kuna siku umepoa tu sehemu yako ya upoaji, ukasikia labda watu wanasema ah, Mdudu hajui kunyoa, Mdudu hajui kunyoa. Hao watu unawaambia nini?
Inalingana na mtu ambaye anasema sijui kunyoa. Otherwise aje amekuja kunyoa ndo akaniambia sijui kunyoa. Sasa unakuta mtu hajaja kunyoa afa anasema sijui kunyoa. Ila nao wanyoa anasema najua kunyoa, afu na wanaleta wenzao wanakuja kunyoa.
Wanazidi kuja, yani anakuja mmoja anamwita mwenzie, mwenzie anamwita mwenzie. Kwa inaonekana minyoosho yako ni kali, minyoosho misafi.
Ni kali. Yeah.
Kwa hiyo mtu ambaye atasema Mdudu hajui kunyoa unamwacha aendelee na biashara zake.
Anamwacha tena na biashara zake. Maana mimi ninavyoona kwenye faida zangu wateja wanazidi kuongezeka. Mtu mmoja nivunje moyo ni uongo.
Hawezi. Hawezi kuturudisha nyuma sisi Mdudu wa Banana ya Cutting.
Hawezi hata mara moja.
Sasa Mdudu, unajua watu wako wanataka nini? Yaani asilimia kubwa sana unajua watu wako wanataka nini?
Yeah.
Wanataka nini watu wako?
Watu wangu wanataka kunyolewa vizuri, engo zinyoke, ili kama anaenda hata kwenye sherehe anaonekana.
Sasa Mdudu, hujai kutana ile siku labda katika minyoosho yako ya engo hivi, kabisa unajua ah, mwanangu nimemzingua. Ni katika kunyoaji kwangu hapa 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 nimezingua. Hiyo siku imekupata hilo swala?
Mwanzo unapojifunza.
Imekupata hiyo. Sasa pale kwenye mafunzo Mdudu, hayo ni mafunzo. Ile ambayo ni kazi tayari ushajua kabisa mimi ni Mdudu na kati, afu nanyosha minyosho. Sasa katika upoaji wako siku umezingua kwenye upoaji. Mtu miengo fulani hivi umezingua. Huyo mtu unamfanyaje? Yaani unaweza ukamwambia tunarudia minyoosho, tufute au inakuwaje? Au unamwacha aende atajua wenyewe watavyosema huko.
Kwa njia nazotumia siwezi nikakosea.
Ah, ipo siku tu Mdudu umekaa vibaya katika kuzingatia engo ile, engo umezingua.
Haiwezi katokea.
Haiwezi katokea kabisa.
Haiwezi. Ni kama tu unakula chakula.
Huwezi kukosea mdomo.
Kipofu tu yeye mwenyewe anapokula chakula, mkono moja kwa moja unaenda mdomoni.
Ndio sasa na yeye kuzingatia engo.
Ndio sasa na mimi.
Minyosho. Minyosho unaweka sawa.
Kama wewe unakosea kuniuliza maswali, basi na mimi siwezi nikakosea.
Hapana, sikosei. Kuweka minyosho. Sasa mimi nakwambia wale wanaokuchukia ndio wale watu ambao wanazidi kukufuatilia sana.
Maana nataka angalie kitu gani naendelea kufanya.
Kibaya au kizuri.
Wakikuta kibaya wataleta maneno yao, ila wakikuta kizuri watapoa. Ila wale
Ila kuna wengine vizuri hivyo hivyo wanaweka vinakuwa vibaya tena.
ndio yale yale ndio ya nyuma unayosema kusema nani, kuna watu wanakuchukia kwenye kazi.
Alafu wanakaa sehemu anza kusema ah, Mdudu anazingua.
Lakini kuna watu wale wanasema yule dogo anajua kunyoa, hebu tuende.
Kwa hiyo katika unywaji wako Mdudu na mwaka mmoja. Na nani ambaye tunaweza kusema aligundua kama Mdudu unaweza ukafanya minyoosho kama hii?
Ni wateja tu, anakuja namzingatia, anapoenda huko katikati anarudi na sifa zake, mwanangu nilipopita huko.
Mdudu unajua.
Nimechukua sifa kibao.
Mewana kibao anisifie.
Kwa nikagundua basi hiki kitu ndo watu wanakipenda.
Unajua hata mwenyewe siku ya kwanza Mdudu kuja ofisini kwako kupata minyosho. Baada ya kutoka hapa, hatari mzee. Comment zilikuwa ni nyingi sana. Wewe hatari minyosho wapi hiyo? Mimi ni kuandika tu pale chini ni Mdudu mwanangu bana ya Cutting Saloon. Alafu unajua Mdudu, kuna wale watu wangu wanaishia kuona Instagram, wanajua Mdudu ni mtu fulani hivi atakuwa ba mwenye mwili, mandevu kibao nini. Maana wakawa na brand kubwa sana sasa hizi jijini Mbeya hapa. Yaani watu wanafikiria Mdudu atakuwa mtu fulani. Alafu kumbe Mdudu mwenyewe ndo mtu mwenyewe ndo wewe sasa. Ni ile umepoa tu wewe kinyamwezi nini una baya.
Ah, hiyo imenitokea kama mara tatu. Kuna brother mwingine alikuja kunyoa hapa. Kufika hapa ofisini. Kaingia, mimi nilikuwa nimetoka kidogo. Sasa ile nakuja, akawa amemkuta yule anayefanya naye kazi. Uliza Mdudu, mimi ndo nikaa naingia hapa. Oh, ndo wewe? Eh. Ah, nini na nini, kama mnanidanganya basi mimi niondoke.
Niondoke.
Niondoke. Nikasema hamna, ni mimi.
Unajua Mdudu, kazi zako na wewe ulivyo ni vitu viwili tofauti. Yaani mwanzo tunajua sasa nikienda hapa kwa Mdudu nakuta Mdudu ni mtu fulani wa kuvimba, mtu fulani labda ni yule ambaye anajisikia. Kwa nini Mdudu wewe hujisikii wala udharau kila mtu anayekuja ofisini kwako?
Sasa ukimdharau mteja babu ndo anaokupa hela.
Ah, kuna ile tu unakuta mshikaji amefika hapa, ah, Mdudu bwana, najua Mdudu ananyoa kwa 10,000, basi Mdudu mimi na 3,000 au na 5,000, Mdudu naomba nizingatie engo. Unaweza kuzingatia engo mtu kama huyo?
Ah, sasa hapo inategemeana.
Ndio mara ya kwanza kuja ofisini kwako au anakujaga au unakuaje? Yaani inategemeana vipi sasa hapo?
Kote kuwili, anakujaga au ndo mara ya kwanza anakuja.
Akazingatia, akamwambia ana hela pungufu na bei yako, unaweza ukamzingatia.
Eh, maana mimi hata kwenye akaunti yangu sijaandika bei.
Kwa hiyo minyosho yoyote ile tuna hela yako wewe, mimi natia minyosho kwako.
Sio hela yoyote. Kuna kiasi ambacho nimekipangia, mteja akija hapa ndo nitamwambia, ila sasa hizi bado sijaandika kwenye akaunti yangu. Sema kunyoa, zingatia lengo ni bei shilingi kadhaa, bado sijaandika.
Una ile program ambayo unasema labda Mdudu, mimi niko tuseme niko Mafiati, nataka unifuate uje kunipa minyosho. Hiyo huduma ipo saizi au bado hujaiweka available?
Home service. Hiyo ipo.
Ipo.
Eh.
Kwa hiyo mimi Mdudu sasa nikapoa tu sehemu zangu za upoaji, nikamwambia wewe Mdudu wewe, ibuka sehemu hii mwanangu, nataka minyosho.
Popote ulipo inakufikia.
Na bei fulani tu kinyamwezi.
Eh, bei fulani tu, bei poa kabisa.
Aha. Kwa hiyo unaweza ukaambia watu wangu yani mtu yupo mtu kama yuko mbia pazuri amepoa, unaambia tu oya wewe Mdudu, nataka huduma mzee. Unafika pale.
Eh, yeah.
Safi sana Mdudu. Unajua Mdudu ana brand kubwa sana Mdudu jijini Mbeya.
Ah,
Sasa Mdudu, mimi baada ya interview nataka tuzingatie minyosho. Unaelewa tena?
Ah, uhakika kabisa.
Minyosho hiyo mikali.
Eh, inabidi wewe mwenyewe uendelee poa.
kupoa Kwenye upoaji.
Eh.
Sasa unaambia nini watu wangu?
Ah, watu wangu nawaambia endeleeni kukaribia. Bei poa sana na bure. Unazingatia unavyotaka wewe mwenyewe. Sikupangii. Nataka mimi nataka ninyoe hivi, hivi na hivi, mimi nakuzingatia.
Safi, safi.
Kwa hiyo karibuni.
Safi.
Jali, mimi nipo hapa.
Yo watu wangu, sisi ndo wale wauni ambao tukishakupa nafasi wewe ukiiacha na sisi tunakuacha. Alafu sisi ndo wale watu ambao tunajua wanaotuchukia ndo wale watu wanaozidi kutufuatilia sana. You call me TELLY, Telly Official, Telly Mnyamwezi, Telly Mpoaji. Leo nilikuwa na Mdudu 48 Hair Cutting Saloon. Amekwambia anajua watu wangu wanataka nini na watahitaji nini. Sasa Mdudu, unaweza kuambia nini watu wangu wanaweza kupata mtandao gani wa kijamii?
Ah, nipo Instagram. Natumia jina hilo hilo Mdudu 48 wakati. Ukinifollow tu pale, ukaniDM nini, tunazidi kuwasiliana.
Safi. Kwa usisahau kusubscribe, like na comment. Tuko hadi TikTok, search Sinjo Boy au Kati Pro Online TV, unapata hapo Unyamwezi. Behind the camera ni my brother Sinjo Boy, Sinjo Mnyamwezi, Sinjo Mpoaji. Skit around next week unajua tutakuwa na nani? Tutakuwa na Unyamwezi gani? Tutakuwa na upoaji gani? Andika comment yako hapo, unataka nani wiki ijayo awepo ndani ya watu wangu. Oya, usisite mzee. Chira.